Unajicomfort nayo ufanye uovu. Unachukua maandiko unasoma, wewe ni dada uliokoka, unaenda unaolewa na ndugu ambaye hajaokoka. Namuita ndugu kwa sababu ni mwanaume. Halafu unasema kuna mstari nilikutana nao, unasema hiyo ni dhambi, lakini isipite kiasi, nitende tu hiyo kiasi, hapo hapo tunipite, nisifanye sana.
Yes.
Unaendelea ufanyi sana na unafanya sana mpaka mimba inapatikana, na ulikuwa unasema usifanye sana, usifanye sana. Nafikiri waweza zima hiyo simu ama uweke ile silent. Kuna mahali inasetiwa silent. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unajikuta wewe unatokota katika dhambi, na unapokuwa unatokota katika dhambi huku unafurahia, lakini kumbe majuto ni kwa mjukuu. Majuto
Mjukuu.
ni kwa mjukuu, si kwa watoto, ni kwa mjukuu. Maana watoto ndio wanaofanya hizo vituko. Kwani unafikiri aliyesema majuto si kwa mjukuu alijua ni watoto watakayefanya hiyo, si wajukuu. Wajukuu bado ni wadogo, ni kama hawa wanaobebwa hapa, lakini kuna wale watoto sasa, na watoto ndio uzaa wana kama nyinyi. Nyinyi sasa ni wana katika ufalme wa Mungu,
Amen.
lakini hauwezi kuqualify kuwa mwana kama hujatimiza maagizo ya Mungu.
Amen.
Huwezi kuniambia umeokoka na ninakupata katika vikundi vya watu wasiokoka kila wakati uko hapo, mnazungumza nini? Na kama ni kupika, mnapika nini? Na kama mnaimba nyimbo, mnaimba nyimbo za aina gani? Lazima ujiulize maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kila unachofanya wewe, unachofanya na yeye ni nini mnafanya? Alafu ukianza kuwa mgonjwa unaanza kusema mimi sielewi, hata nikienda hospitali hii shida haisikii dawa. Haisikii dawa kwa sababu dhambi dawa yake ni Yesu,
Amen.
na dhambi dawa yake ni kutakaswa, na utatakaswa na damu za kuku, utatakaswa na damu ya ng'ombe, hautatakaswa na mganga, utatakaswa na damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Na hiyo ndiyo inaoleta utakaso katika maisha ya mwanadamu.
Amen. Oh, yes.
Hakuna kitu chochote chengine kinayeweza kusafisha maisha yako na kikalainisha hata laana zinazotokana na maandiko ya Agano la Kale, mambo yaliyofanyika zamani tukayafanya sisi kwa sababu baba zetu walitenda dhambi na sisi tunabeba uovu wao. Maandiko yanasema hivyo, sisi tukaachiwa uovu wao na tunateseka kwa sababu ya uovu wao. Wacha nikwambie leo unateseka kwa kupenda kwako, maana Yesu alikufa na siku kama ya leo alifufuka na akashinda mauti.
Amen. Amen.
Kwa hivyo wewe unayesema unateseka kwa sababu ya maovu ya baba yako, toka kwa baba yako, acha kusingizia baba yako, okoka, acha dhambi, acha mila na usimame na neno la Mungu.
Amen.
Tuone kama mateso hayataondoka. Mwanadamu ameshikwa na akawekwa ujinga fulani na shetani. Tutasoma maandiko yanazungumzia ujinga tu, mtayaona. Ameshikwa akili, ametiwa ujinga, asiweze kujua hata Yesu ako karibu kuja. Yaani amekaa katika usingizi wa kipepo mpaka mambo yanayoendelea hata katika dunia ya rohoni haelewi chochote. Ndio mimi nikasema siku moja, ikiwa wewe huwezi ukaota ndoto hata moja, hata nusu kandoto kaliko ka mstari kamoja tuna uweke full stop, hakika una tofauti na konteina ya lori, konteina iliyowekwa ya mizigo inaenda kuangushwa kibarani. Hauna tofauti na wewe, maana una mbele wala nyuma. Dunia yako, anga yako imeshikwa kabisa na kuzimu.
Maisha yako yamekamatwa na kuzimu, huwezi ukanyanyuka mahali ulipo. Wewe hata ni wa kuhurumiwa sana. Kama huwezi, kama uotangi, hata nyinyi mnaonisikiza katika media, kama uotangi, basi omba Mungu aanze kuota.
Amen.
Na wewe unaambia watu ndoto ni za kishetani, maandiko yanasema 33 of Job mstari wa 14, maandiko yanasema Mungu unena na watu wake kupitia kwa ndoto na maono. Haya, imetoka kwa shetani wapi?
Amen.
Kwa hivyo wewe ndio shetani unayesema ndoto ni mambo ya shetani. Wewe ndio shetani, ndio maana anga yako imefungwa. Ndio maana hata ukifutwa kazi huwa hujui, unaenda ofisini unakuta ya kwamba umeambiwa kazi imeisha. Kwa nini? Anga yako imefungwa, hakuna communication zozote katika ulimwengu wa roho. Na maisha haya tunayoishi ni ya kiroho. 90%, 70% of the life we are today is spiritual.
Amen.
Kwa hivyo kabla chochote kifanyike, hata kabla mtoto azaliwe, lazima mara nyingine watu huletewa ndoto, amebeba mtoto, ndio ina maana nyingine, lakini kuna vitu huumbika mpaka Mungu akakujulisha kwamba karibuni utakuwa na mtoto. Kuna vitu huumbika mpaka ukaonyeshwa karibuni utaolewa. Kuna vitu huumbika mpaka ukaonyeshwa karibuni utakuwa na biashara. Haya, wewe vitu hivyo uonyeshwe, ni kama unaishi chini ya bahari. Hata wale wanaoishi chini ya bahari, kuzimu ina communicate na wao kwa sababu ni wa huko. Haya, wewe unaishi chini ya jua, Mungu anangojea useme umeokoka. Wewe umekaa tu huu. Haya, siku ile umelemewa, unashindwa kutoka ndani ya nyumba, ndio unasema nitieni pastor aniombee. Si umuite mamako akuombee ama umuite babako akuombee. Sasa saa hiyo ndio unajua kuna pastor ambaye anajua kuomba. Mapasta tunatumiwa vibaya, tunatafutwa wakati wa rescue, wakati wa emergency ndio tunatafutwa. Tunatafutwa wakati mtoto amezaliwa, twende tumtoe nje. Mtu ako kwa nyumba amelemewa, anakufa, badala apelekwe hospitali, kitu cha kwanza wanatafuta yule pasta ako hapo karibu aje amwombee. Mimi nikija kukuombea nitakuombea wokovu, angalau ukifa usikose mbingu.